Afande wao wa Kisarawe akatuuliza maswali tukamjibu, akasema nyie ni sawa na sisimizi, tunaweza kuwakanyaga mkafa na tusipate nani yoyote. Kwa hiyo shukeni kwenye gari muende nyumbani kwenu. Tukashuka kwenye gari tukaenda nyumbani. Lakini wakati tunaondoka, yule askari ambaye ni mgambo ambao wa huku mtaani ana kawaida ya akiwashika wamama kwenye kuni kule porini anawabaka. Ni wamama wengi wameshabakwa, na mimi huyo askari ananifuata kila siku. Ina maana siku yoyote akinikuta anaweza akanibaka. Kwa hiyo mbunge, tunaomba ili swala lifanyiwe haraka ili wamama tunusurike. Tunapata shida kwenye mpaka huu.
Umeongea kwa uchungu mkubwa sana, lakini kama mnafuatilia bunge, maneno unayoyasema hata mimi niliyasema bungeni kwa niaba ya wananchi wangu ambao wanapata madhira kama hayo kwa masuala ya mpaka wa Kazimzumbwi. Mimi niseme tu, kauli yako imeniongezea kasi. Kama nilivyomjibu mzee wangu Lingubita, nitazungumza na mkuu wa wilaya tuongeze kasi ya kuwasiliana na Wizara ya Ardhi, waje watafsiri maana sahihi ya ile government notice inayotoa mpaka wa Kazimzumbwi, ili wananchi wajulikane haki ya mpaka wao iko wapi na hifadhi nayo ijulikane haki ya mpaka wao iko wapi. Lakini niendelee kutoa wito kwa wenzetu wa hifadhi, wachukulie hawa ndugu zetu wananchi kama binadamu, wasiwatendee vitendo ambavyo si vya kiutu, wasiwadhalilishe, wasiwapige, waweze kutumia busara zaidi kwenye kutatua mgogoro huu katika kipindi hiki ambacho tunangoja serikali kupitia Wizara ya Ardhi iweze kuja kutatua mgogoro. Hatutofumbia macho. Mkuu wa wilaya alisikitishwa sana na kile kitendo kilichofanyika mwezi uliopita cha kurudi tena kutengeneza tuta lingine kwenye mpaka ambao una mgogoro na tayari umetolewa kauli bungeni. Na mkuu wa wilaya alinithibitishia, anasema kwa bahati nzuri waliwahi kuondoka. Alisema alikuwa na yeye angewakuta angeita polisi wawakamate kwa sababu anachokifanya ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo niseme tu, wananchi wa Kazimzumbwi tunaomba tuendelee kupeana muda. Ningependa kutoa siku, lakini sio zoezi ambalo nalifanya mwenyewe kupitia ofisi ya mbunge. Ni zoezi ambalo linashirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya, Wizara ya Ardhi, na hili litafanyika kama tulivyoahidi. Na nikutoe hofu mzee Lingubita kwamba sasa linaweza kufika mwisho, tupate majibu ya mwisho, kila mtu ajue haki yake kwenye mpaka ule iko wapi.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.